Chaneli namba 24. Toa hiyo, weka hiyo. Habari za uhakika, burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe uzikose kwa nini? Chaneli namba 24, habari za uhakika, burudani, huduma za kiroho, michezo simulizi, si utani.
Kitabu cha Matendo sura ile ya 16, tutaanza na mstari wa 15. Nafikiri nitasoma. Biblia imesema hivi, Mungu ananena kwenye kinywa cha mtumishi wake, asema mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Lydia. Ya mwenyeji. Yes. Ndio. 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 Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yes. Amen.
Ambaye yeye alifunguliwa na nani?
Na Bwana
Na Bwana, ili ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
na Paulo. Yes.
15.
Ndio.
Hata alipokwisha kubatizwa, yani huyo mwanamke, yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa ni mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Mwangu. Yes. Ndio.
Akatusurutisha.
Ndio.
Ndio Biblia inasema.
Yes.
Nataka ule mstari sasa wa 16.
Yes.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Ndio. Ndio. Yes.
Hebu sema binti mwenye pepo wa uaguzi.
Binti mwenye pepo wa uaguzi.
Sema kijana mwenye upepo wa uaguzi.
Kijana mwenye upepo la uaguzi.
Amen.
Amen.
Akatokea mbele ya msafara wa Paulo akiwa anahubiri, lakini ana pepo la nini?
Ndio. La uaguzi.
La uaguzi. Amewapa faida nyingi wakuu wake kwa kuagua.
Wakuu.
17. Akamfuata Paulo na Sila akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
Yes. Ndio.
wenye kuhubiri njia ya wokovu.
Njia ya wokovu. Yes.
Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyo.
Yes.
Akamtoka saa ile ile.
Yes.
Angalia mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota, yani wakawavuta mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Ndio. Aha.
Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea, wala hazifuati, kwa kuwa sisi tu Warumi. Angalia mstari unaofuata. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Yes.
Wakazi wakawavua nguo Paulo na Sila, na kisha wakaamuru wapigwe kwa bakora.
Yes.
Ule mstari wa 23. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana, yani awalinde vizuri.
Ndio. Yes. Yes.
24. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na Wakamwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26 Ghafla pakawa tetemeko la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Yes.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga wake kujiua. Alifuta upanga wake akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe haraka, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Ile ile usiku akawaosha mapigo yao waliopigwa kina Paulo na Sila, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Wakati huu
Nimalizie. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
ndio. Yes. Yes.
Ngoja nifike mstari wa 36. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe, basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo 37 akamwambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo?
Piga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu tena tutupa gerezani kwa siri, sivyo? Lakini hawaje waku.
Lakini na waje wenyewe wakatutoe.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Waje wenyewe watufanye nini?
Watutoe.
Mpe Bwana makofi yako mengi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nizungumze na wewe juu ya watu walio nyuma yako wanaopiga kelele kana kwamba ni watakatifu, lakini wana shida ndani yake.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Biblia inazungumza juu ya mtu mmoja ama wawili anayeitwa Paulo na Sila.
Ndio. Wawili na Sila.
Paulo wakati anahubiri Injili alikuwa anatangaza habari za Mungu aliye juu, lakini wakati wametoka kumbatiza mtu mmoja, wanaanza safari ya kuendelea na Injili.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakiwa katika njia moja wapo, walikutana na kijana huyu, kijakazi huyu ambaye ana pepo la uaguzi, pepo la kuagua, pepo la chuma ulete.
Yes. Kila kazi la uaguzi. Ndio. Chuma ulete.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Pepo la chuma ulete lilikuwa ndani ya huyu kijakazi.
Ndio.
Huyu kijakazi akafuatana na Paulo na Sila nyuma yao.
Na Sila. Yes.
Kila walikopita wakihubiri, huyu kijakazi alisimama nyuma yao kama speaker, kama holy speaker, akiwaambia watu, jamani, muwasikilize watu hawa, maana wanahubiri habari za kweli, wanahubiri habari za Mungu aliye juu.
Ndio. Yes. Wasikilize. Ndio. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Biblia inasema alifanya hivyo kila itwapo leo kwa muda mrefu, lakini Paulo alipogeuka akasikitika, baada ya kutambua mtu aliye naye si salama, akamkemea yule pepo na kumwambia, wewe pepo, mtoke kijakazi huyo.
Leo yes. Ndio. Yes. Kabisa. Sio salama. Ndio. Kabisa.
Biblia inasema yule pepo akachomoka akaondoka, akamwacha yule binti akiwa huru, ambaye aliwapatia faida nyingi sana bosi wake.
Yes. Akamwacha. Kabisa.
Na ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Unaona kuna watu wako mtaani hawafanyi kazi, na usikii wakilalamika wana njaa, na usikii wakilalamika hawana chakula cha kula, hausikii wakisema sisi mbona leo hatujanywa, hausikii.
Ndio. Ndio. Yes. Kabisa.
Na unaona mnapishana dukani, nao wanaenda wananunua wanarudi, na wakati mwingine huoni wakienda kununua, lakini wanakula.
Kabisa. Wanakula.
Wanakula kulaje?
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuna namna Wapo wanacheza bao wana misuli, lakini kuna namna wanakula.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Wanashinda kwenye kupiga stori kwenye mikeka, lakini kuna namna wanakula.
Ndio. Wanakula.
Namna hii ilimsababisha Paulo akamkemea pepo wa uaguzi, pepo ambaye Biblia inasema aliwapatia faida bwana zake.
Yes. Pepo. Ndio. Ndio. Kabisa.
Halo? Halo?
Amen.
Hata usipoitikia inawezekana na wewe kwako leo anakemewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Akakemewa.
Yes.
Wakati yule binti anafunguka, yule pepo alipotoka, bwana wa yule binti, yule kijakazi, wakapata taarifa kwamba vitu vyetu tulivyowekeza kwa yule mtu vimeshatolewa, kwa hiyo havipo tena.
Wakajua. Ndio. Ehe. Vimetolewa. Havipo.
Waliotoa ni Paulo na Sila.
Yes.
Halo, nipungie mkono wako.
Amen. Ndio.
Aliyetoa yule pepo ni Paulo na Sila.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakanyanyuka wale watu, wakawafuata Paulo na Sila, wakawakamata, wakawapiga viboko sawasawa, huku wanawaburuza.
Ndio. Ndio. Viboko.
Biblia inasema wakawakokota mpaka masokoni, wakawapeleka kwa wakuu. Wakaamriwa Paulo na Sila wafungwe jela. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakafungwa gerezani.
Kabisa.
Wamefungwa lakini si kwa sababu wamefanya jambo baya.
Ndio. Hapana.
Wamefungwa kwa sababu wamemwondoa mtu aliyekuwa anachuma kwenye mifuko ya watu na kuwapelekea bwana zake.
Kabisa. Yes. Kabisa kabisa.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wamefungwa si kwa sababu wamekosa, wamefungwa kwa sababu wamemuondoa mtu aliyekuwa anachuma kinyume cha sheria.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Kinyume cha sheria.
Cha sheria
Anachuma kwenye mifuko ya watu, anachuma kwenye biashara za watu.
ya watu, za watu.
Na napata shaka juu ya mji huo.
Ndio.
Ninaamini kuna watu biashara zilishakufa kama ambavyo wewe ya kwako imegoma.
Ziligoma kabisa. Yes.
Saa nyingine kuna mtu anakuja kwako ana miguu kama yako, lakini anachuma kwenye duka lako, anachuma kwenye duka lako, anachuma kwenye kazi yako, anachuma kwenye pochi yako.
Ndio. Kabisa. Yes. Ndio. Ndio.
Ndio maana wakati mwingine unajiuliza, niliweka pesa hapa, mbona hazipo?
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Kuna mtu anachuma kwenye mkono wako.
Kuna mtu anachuma.
Leo tunamkemea, anatoka.
Kwa jina la Yesu.
Leo anatoka kwa jina la Yesu. Ana miguu mitatu, ana minne, atachomoka.
Yes. Yes.
Ana mbawa, hana mbawa, atatoka. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Pepea juu, sema leo anaondoka.
Leo anaondoka.
Haleluya.
Amen.
Mgeukie mtu mwambie leo utaona akitoka.
Leo utaona kutoka.
Atatoka tu kwa jina la Yesu.
Atatoka tu kwa jina la Yesu.
Siku ya leo hatutakaa na mwaguzi, hatutakaa na pepo wa kuagua, hata tufuatilia nyuma yetu wala kuchuma.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Wakawaburuza Paulo na Sila, wakawapeleka gerezani, wakawafunga huko ndani.
Wakaburuza. Kabisa. Wakapiga
Biblia inasema akaamuriwa mlinzi awalinde vema, awalinde salama.
mlinzi. Ndio. Asitoroke.
Biblia inasema walipoingia jela, wapo jela, wakaingizwa chumba cha ndani, cha siri cha ndani, ili wasionekane na watu.
Ndio. Cha siri. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie kwa nini waliwekwa chumba cha ndani.
Ndio. Ehe.
Kwa sababu mambo yaliyofanyika ya hiana hayakufanyika mambo ya dhahiri kwamba walikosa, lakini walionewa.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Na kule kwa kuonewa, ili wasionekane na watu wengi, maana watu walimjua Paulo, watu walimjua Sila.
Walionewa. Ehe. Ndio. Ndio.
Wakati mwingine hata majini yalitambua kwamba Paulo alikuwa anamjua na Sila walikuwa wanamjua, maana ni miongoni mwa mbeba mikoba wa mtumishi wa Mungu Paulo.
Kabisa. Yes. Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo walijua watu wengi habari za Paulo, ndio maana wakamwingiza ndani kwenye chumba cha siri, wakawafungia huko.
Kabisa. Walijua. Walielewa. Yes.
Biblia inasema wakafungwa miguu yao kwa mikatale, kamba nzuri, ili wasitoke.
Ndio. Ndio. Katani. Ndio. Wasitoke.
Punga mikono yako juu katika jina la Yesu, sema amen.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kwa bahati mbaya hawakujua, walijua kwamba wanampeleka Paulo na Sila gerezani ili wamalize.
Amen. Ndio. Yes. Yes.
Kumbe alienda kuiwasha tena taa nyingine akiwa jela.
Maliza.
Wewe ungepunga mikono yako hivi.
Oh yes.
Chaneli namba 24. Toa hiyo, weka hiyo. Habari za uhakika, burudani simulizi.
Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe uzikose kwa nini? Chaneli namba 24, habari za uhakika, burudani, huduma za kiroho, michezo simulizi.